Tukiachana na hayo ni kwamba vyama 10 vya kisiasa na wagombeaji 7 wa kibinafsi katika kiti cha urais ndio wameweza kuwasilisha fomu za wafuasi zilizo na majina sahihi na nambari za vitambulisho au pasipoti za angalau wapigaji kura 2000 katika kaunti 24. Kwa jumla walitarajiwa kupeleka angalau sahihi 48,000 kwa Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi nchini IEBC kufikia leo saa 11 jioni. Wagombeaji hao walitakiwa pia kuwasilisha nakala za vitambulisho za wapigaji kura walioweka sahihi zao. Zaidi ya hayo, wagombeaji hao walifaa kuwasilisha orodha ya majina hayo kwa namna ya kidijitali. Kunradhi, orodha ya wagombeaji urais sasa imepungua kutoka 47 hadi chini ya 20 na inatarajiwa kupungua tena huku tume hiyo ikiendelea kufanya ukaguzi wa wagombeaji hao.
We have members, we have many members within the 47 counties, so we didn't have a challenge at all getting signatures or getting copies of IDs. And if you remember, we have had a journey, we've walked a journey with our members. And in that journey, we have made sure that we are handling the information correctly and making sure that they are not anxious about what the party is doing with their detail.
It's been a harrowing experience, especially given the short time of being able to submit. We are here. We're told that there is a format in which we need to present it, and so we may have to retouch, especially the binding aspects of the IDs. But we are here, and I'm grateful to be able to come this far. A lot of people think running for office is easy. It's a walk in the park. No, it's not.
Have already submitted our signatures, and what we shall be polishing on right now, we shall be polishing on the electronic format, which we will, as soon as possible, ensure that it is submitted. Otherwise, we are happy. We have everything now. We have all the records straight, and we are ready to take over the fifth government of the Republic of Kenya.